Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameungana na wakuu wa nchi na viongozi mbalimbali 700 kutoka nchi 195 na mashirika ya kimataifa 23 kuweka mashada kwenye mazishi ya kitaifa ya Waziri Mkuu mstaafu wa Japan Shinzo Abe. Waziri Mkuu ambaye yuko Tokyo, Japan, akimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ametoa heshima hizo za mwisho kwenye ukumbi wa Nippon Budokan akiwa ameambatana na mkewe Mary Majaliwa, naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Mbarouk Nassoro Mbarouk, balozi wa Tanzania nchini Japan, Balozi Baraka Luvanda na mkewe Consolata Luvanda. Baada ya kutoa heshima za mwisho, waziri mkuu amekwenda kwenye kasri la kifalme la Akasaka jijini Tokyo ambako hufanyika shughuli zote za kiserikali ili kumfariji waziri mkuu wa nchi hiyo Fumio Kishida pamoja na mjane wa Shinzo Abe, Bibi Akie Abe. Waziri mkuu amekuwa miongoni mwa viongozi wengine wa kitaifa 40 ambao wamepata fursa hiyo. Viongozi wengine wa kitaifa ambao wameshiriki mazishi hayo ni marais kutoka Vietnam, Sri Lanka, makamu wa rais kutoka Indonesia, Marekani, Ufilipino, marais wastaafu wa Ufaransa, Ujerumani na mfalme wa Falme za Kiarabu, mtawala wa Qatar na amiri wa Kuwait. Miongoni mwa mawaziri wakuu ambao wameshiriki ni kutoka India, Canada, Korea Kusini na Australia. Wengine ni mawaziri wakuu wastaafu, maspika, majaji, wakuu wa mashirika ya Umoja wa Mataifa na mabalozi. Mapema asubuhi, wakazi wa Japan wamejipanga kwenye misururu mirefu ili kupata fursa ya kutoa heshima zao za mwisho kwa kuweka mashada ya maua kwenye eneo maalum lililoandaliwa katika bustani nje ya ukumbi huo. Ukumbini kulikuwa na watu wapatao 4,300. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Zaituni Mkwama.